Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea stori mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ambavyo umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Endelea kurahani Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo huwa na kujuza kila wakati. Kubwa zaidi ni Haji Omari Mpili maarufu kama MZEE Mpili amesema kuwa hawezi kushindana na ofisa habari wa Simba yaani Haji Sunday Manara kwa kuwa ni mtoto mdogo na lazima ataifunga tena Simba watakapokutana kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. MZEE Mpili amebainisha kuwa ushindi wao wa Julai 3 yeye alikuwa ni mchezaji namba 1 kwa kuwa ana watu, hivyo hana mashaka na mchezo wao kuelekea Julai 25, na amesisitiza kwamba lazima alipwe mkwanja ambao aliahidiwa na Manara ambao ni milioni 1. Mimi nimesema kwamba mchezo wetu ule pale Taifa nilikuwa mchezaji namba 1 na kuelekea kwenye mchezo wetu Kigoma nina amani kwamba nitaucheza na tutashinda. Siwezi kushindana na Haji Sunday Manara, yeye ni mtoto mdogo, haniwezi, na mimi nina watu wakubwa kila mahali. Sasa ninasema hivi, kwa kuwa aliniahidi atanipa milioni 1, ninaitaka muda huu hapa. Yeye mwenyewe Manara alisema kuwa oh, MZEE Mpili, ukitufunga sisi nitakupa shilingi milioni 1. Basi sikumuomba mwenyewe, amesema naitaka milioni 1 yangu na ninasema kwamba Kigoma tutashinda tena. Haya ilikuwa ni maneno ya MZEE Mpili wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kutujuza kile ambacho amekwisha tueleza hapo awali kwamba Haji Sunday Manara aliweza kuahidi kwamba atampatia shilingi milioni 1 baada ya Yanga kuwashinda, lakini Mungu si Athmani, Yanga waliwafunga wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Mkapa bao 1-0. Sasa palipofikia ni MZEE Mpili ni kutaka pesa yake au malipo yake ambayo alikwisha kuahidiwa na Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji mkubwa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba au timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwenye swala hili la ahadi lazima utimize, basi na shaka usipolitimiza ukiwemo humu duniani basi ahira utaweza kulitimiza. Basi na hivyo basi Haji Sunday Manara anatakiwa kulipa au kutimiza ahadi yake aliyemwahidi MZEE Mpili katika mechi yao dhidi ya Young Africa na Young Africa kuibuka kidedea. MZEE Mpili ana mengi ya kusema kuendana na ile mchezo ambao unatarajiwa kucheza tarehe 25. Pia amesema watashinda tena kwa mara ya pili. Kwa kazi ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba na kazi ni kwa wekundu na wachezaji na kazi ni kwa wachezaji wa Young Africa ambao wanacheza kwa ajili ya kupata ushindi katika kombe la shirikisho. Lakini niweze kukujuza katika mchezo wao Julai 3, Simba ilishuhudia dakika 90 ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 0 huku Young Africa 1, na bao pekee la ushindi lilifungwa na Zawadi Mauya dakika ya 12, na ambapo ilikuwa ni zawadi kweli kwa Rais Samia Suluhu Hassan kushuhudia tena wekundu wa Msimbazi Simba wakifungwa na Young Africa mbele ya Rais. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na story mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza ili tuelekezane na tupeane maelekezo. Cha msingi ungana nasi sako kwa bako kwa ajili ya kuzipokea hizi na zinginezo nyingi. Huu ni mwanzo wa mwanzo. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza niandikia maoni yako, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani.